Anatutilia njia njoo yashe kupitia ili tupatie kuokovu. Ni mwanadamu anakataa.
Oui.
Tufanye nini tu tuokolewe? Ndio ilikuwa tu ulizo ya bandugu yetu kumwanzo.
Amen.
Tunasikia maneno ni ya kweli, si tufanye nini tu tuokolewe?
Vraiment.
Jibu ya Petro ikakuwa mfupi tu, ni kutubu na kubatizwa mjina la Yesu Kristo juu mupate kuondolewa na
Amen.
Amen.
madhambi yenu.
Amen.
Amen.
Frère, unaweza kuwa na roho mzuri ya bien, ni kitu kia mzuri sana. Mais tant que Mungu hayakuondolea zambi, hawatakupokeaka.
Amen.
Ndio.
Utajifariji, mimi nafanyaka mzuri, mimi nakuwa kwanza mzuri kumshinda huyo ndugu.
Oui.
Mbingu haina ya batu bazuri.
Oui.
Napenda msikie hiki kitu.
Amen.
Mbingu haina batu bazuri.
C'est ça.
Mbingu haina ya batu wasio wanakuwa wanyenyekevu.
Eh, eh.
Mbingu ni ya batu wanyenyekevu na balitii maneno ya Mungu.
Amen.
Benye balitubu, bakabatizwa, Mungu akawaondolea zambi.
Amen.
Ndio benye mbingu bana.
Amen. Amen.
Ndio.
Utamwona leo pengaika ngaika ndaki unafanya hivi. Njoo mwenye mbingu ule tu alitubu.
Amen.
Mungu alimhesabia akamuondolea zambi.
Amen.
Kesho Mungu anampatia safari ya mzuri.
Oui.
Amen.
Amen.
Yes.
Hapana, wewe unajipatia safari ya mzuri na hujawahi kutubu na kubatizwa.
C'est ça.
Unachoka bure frère.
Amen.
Unachoka bure dada.
Oui.
Nikwambie hiyo ndio kweli ya Mungu.
C'est ça.
Iko na njia ishaka tayarisha Mungu ya kumuokoa huyu mwanadamu.
Hallelujah.
Yes.
Asikie maneno ya Mungu.
Amen.
Hiyo maneno ya Mungu kama yakubaliwe ndani ya roho yake, atubu kuregrete juu ya maisha yake ya jana, akubali kuchukua mpango ya kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo juu dhambi yake muondolewe.
Amen.
Qui pardonne les péchés. Ndio tunakuwa tunasalika kile. Ile siku mnyumba ya Simon, Bwana Yesu akamwambia yule mwanamke mndumba mwenye alilia juu ya dhambi yake kwa mikulu yake, dhambi yako inakuondolewa.
Amen.
Dieu seul, Mungu peke yake.
Amen.
Amen.
Bayahudi walijua maneno ya Mungu, ndio wakaanza kusema, nani huyu mtu mwenye kuna uwezo wa kuondoa hata dhambi? Si
Amen.
Yes.
Mungu peke yake tu.
Oui.
Wakaanza kuulizana vile. Yesu hakubaacha muvuguvugu, akaendelea na kuwapatia tena maneno yote kuwaonesha kama njoo yeye alikuwa katikati yao.
Amen.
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 C'est pourquoi mukitabu kya mwisho kwa Biblia, mnipatie dakika 5 wa ndugu yangu.
Ndio maana
Yes.
Nasikia kitu moja kinabubujika.
Mm.
Anaandika hivi, anasema ndugu yetu Yohana. Anasema Frère, tusome pamoja na mimi verset chapitre 22 ndio kitabu ya mwisho kule. Hiyo mstari wa 10 tuanzie pale. Et il me dit, frère, anza kutafsiri kama uko tayari.
Akaniambia,
Ne scelle point les paroles de cette prophétie. Usitie tena muhuri maneno ya hii unabii. Hapana kuivichika tena.
Oui.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wakati ilikuwa kumihuri akamwambia, "Sai, piga muhuri, uvivichike, watu wasisikie."
Mm.
Sasa anafika kumwisho anamwambia hapa usibitie tena muhuri. Maana ya nini?
Yes.
Malaika wa saba alishakuya, alishapiga na baragumu yake, alishalifungula vyote vinakuwa wazi.
Amen. Oui.
Mm.
Amen.
Kisha hapo hakuna tena kile kinakufichama.
Amen.
Inakuya prophétie, sawa, itakuwa wazi.
Amen.
Hakuna tena mambo ya kusema oh, utakuwa na mafumbo, havitakuwa hako.
Amen. Amen. Amen.
Mm.
Ne scelle point les paroles de cette prophétie.
Usitie muhuri kwa neno ya unabii,
Les prophéties de ce livre, car le temps est proche.
kwa sababu wakati
Mm. Amen.
Maana wakati inaisha, hakuna tena tunaweza kuongea mafumbo. No, mambo yote yuko wazi.
Amen.
Juu ya nini? Muda inaisha. Na anaendesha pale chini tena kwambia sema hivi.
Amen.
Que celui qui est injuste soit encore injuste.
Mtu mwenye mchafu abakie kuwa mchafu.
Aendelee mchafu yake.
Oui.
Mm.
Bakia. Amen.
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 Kama wote endelea kubakia bila kutubu, bakia.
C'est ça.
Amen.
Endelea. Amen.
Amen.
Que celui qui est souillé se souille encore.
Yule ambaye
Wa kuendelea kujichafula mbuchafu, endelee kujichafula.
ajichafue.
Amen.
Amen.
Kwenda kusha, ulikuwa na girlfriend moja, mimi nakuambia hapa, ongeza na wa pili, na watatu, na wanne, na watano, beba.
Oui.
Mm.
C'est ça.
Amen.
Yes.
Ulikuwa na boyfriend moja, ongeza na wa pili, na watatu, na wanne, na watano, kama na wa 10, endelea.
Oui.
Encore.
Na mwenye haki azidi kufanya haki,
Amen.
Amen. Juu ya nini? Le temps est proche.
kwa sababu wakati u karibu.
Kila mtu aexcelle, manake hiyo kuendelea sana mkile kile anajua yake anafanyaka,
Mm.
C'est ça.
ndio ke Mungu kunako lazima.
Mm.
Frère, mtu mubaya kubote anaitwa mnafiki, hypocrite.
Oui.
Mwenye tujue tumkamatie wapi? Tuko na yeye ni frère. Akiponyoka hivi yeye anakuwa kule na tunzele, anakuwa huku na tu girlfriend na tu boyfriend. Si unajisumbua bure.
Amen.
Amen.
Unajipoteza wakati yako juu ya nini? Uendelee sana. Haina mimi nakuruhusu, Biblia inakuruhusu.
Yes.
Mm.
Que celui qui est injuste, frère, soma pole pole. Que celui qui est injuste, qu'il soit injuste encore. Verset 11, kumwanzo tu.
Na yeye aliye mdhalimu azidi kuwa mdhalimu,
Mzalimu aendelee mkuzalimu wake.
Amen.
Que celui qui est souillé se souille encore davantage.
na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu.
Chafuka nguruwe, jitupe matope kisi unataka, ni cha kwenu kile. Hakuna mata nani anaweza kuondania nguruwe na mkute kuchafu. Frère, asema unakuta nguruwe kwa matope na fire fire hivyo, ndio unasuka nini? No. Niambia siri. Hii wakati huku tunaishi ni wakati ya kila ule mwanaume na mwanamke kuonesha rangi yake.
Amen.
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 Yes.
Kama wote endelea kukaza roho yako bila kutubu, endelea.
C'est ça.
Hapana kujivichika.
Amen.
No. Amen.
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 Et que celui qui pratique la justice, que celui qui est juste pratique encore la justice.
Na mwenye haki azidi kufanya,
Haki. Amen.
Amen.
Et que celui qui est saint se sanctifie encore.
na mtakatifu azidi kutakaswa.
Amen. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Tutainamisha nyuso, tuombe Mungu kwa pamoja.
Mm.
Leo ndio Mungu anakuonya. Tunatokea kusikia hii ujumbe. Mungu amuitake mtu kuhukumu kabla hayamuonya. Leo uko unaniona mbele yako, leo uko unamwona hiyo dada na huyu ndugu mbele yako, ndio siku yenye Mungu anakupatia. Kesho haitakuwa yako tena. Beko ba mingi sana benye tulikuwa nabo jana na leo haina yako tena. Habakugonjwa, hakukuna kile kilifanyika yako. Tuko bashuhuda kitu kikubwa kilitubikia katikati yetu. Si ni bora katikati yetu ndugu yetu alilala tu usingizi na hakulamuka tena. Nani anajua kesho yako itakuwa je?
Oh,
Pengine sasa pale tuna gari anaenda na kupiga pale anaanguka, anafikia anagonga na hana yuko tena. Nani anajua katikati yetu itakuwa je? Kama mahusiano yako na Mungu hakutengeneza leo, nani atakupatia ingine chance? Leo wewe mtakatifu, tafuta njia ya utakatifu wa Mungu.
Mm.
Wewe mwenye kutenda haki, tafuta njia ya haki ya Mungu upate kuifikia. Hautafikia haki ya Mungu juu ya kutenda mema yako wewe peke. Maana mema ya mwanadamu, maandiko yanasema ni kama vile nguo machafu mbele ya Mungu. Haki ya Mungu mwenyewe anatuvika hayo wakati tunatia maneno yake. Njoo kwa maana niko nakuita leo dada, niko nakuita leo ndugu, kama haujawahi kubatizwa mumaji mengi mjina la Yesu Kristo ili upate maondoleo ya dhambi yako leo, dada, ndugu, kwa mapendo ya Roho Mtakatifu na kuomba chukue ile mpango leo. Niko tayari mimi, huyu ndugu yuko tayari kuvula majaketi yake, kuitia na kwenda na wewe mumaji ili upate kuweye wokovu yako. Leo ndio siku yenye Mungu alitayarisha. Kama uko hapo ndugu, kama uko hapo dada, takuomba nyangula mkono yako juu tu. Sio tunainamisha miuso, tunakunja nyuso, niko peke yangu niko naangalia tu. Kama uko hapo ndugu yangu, kwa mapendo ya Yesu Kristo nakuomba, ulishawahi ama hujawahi kuchukua hiyo mpango ya kumfuata Yesu Kristo, muda wako ni leo. Maana Mungu hakuleta hii neno kwa bure. Haujue nini na kutayarishiwa kesho. Nyangula kidole yako itakuwa alama ya kusema niko tayari kuchukua mpango leo ya kumfuata Yesu Kristo. Na Mungu mwenyewe atakusaidia. Atakuvika haki yake na alafu utakuwa sasa mtenda haki wa Mungu, maana haki ya Mungu itakuwa haki yako sasa. Ndio vile tulisoma kwa maneno ya Mungu. Hakuna yule anaweza kumhukumu tena wale waliokuwa ndani.
Yake Kristo. Kama uko wako dada, mara yangu ya mwisho nakuuliza leo, au ndugu yangu, mara ya mwisho nakuuliza leo, haujawahi kuchukua hii mpango ya kumfuata Yesu Kristo, leo ni siku yako ya kuchukua hiyo mpango. Na kama hakuna, nani ndugu yangu na nani dada yangu atasema mimi nasikia maneno ya Mungu na niko tayari kumwambia Mungu anipatie mwingine hela mpya juu nipate kuendelea sawa sawa na hiyo decision nilichukua hiya, kulishapita miaka 2, kulishapita juma moja, kulishapita miaka 10, kulishapita miaka 50 tangu niliaminia. Labda nilitembea nikashindwa kufikia kile Mungu aliniomba nikifikie. Utasimama na miguu yako, tutaomba sisi wote kwa pamoja. Utatupatia nyimbo ya meditation frere wakati tunaanza kuimba Mungu na tunaanza kuomba kwa pamoja. Damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, msamaha tungepata wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, neno lako tungepata wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, msamaha tungepata wapi? Tutaenda kuomba sisi wote kwa pamoja, na mwisho tutamwalika mchungaji kwa kwenda tena kutoa sisi wote kwa mikono ya Mungu. Karibu maombi.
Baba yetu mpendwa, tena tunakimbilia machoni pako Baba, tukijua ya kuwa uko Mungu mwenye ungaliki kwenye kiti chako cha rehema.
Uliye mjuu sana, Mungu mwenye uwezo na mwenye rehema, mwenye mwingi wa rehema, Mungu mkatika kusamehe uovu wa watu wako.
Baba yetu, wewe mwenyewe huwezi hukumu mtu bila kumwarifu.
Ndio maana nimekuja mbele zako Mungu kutubu dhambi kwa neno lako lililoandikwa.
Tunakuja tena Baba, tumesikia arifu kutoka kwako. Tunaomba Bwana utuwezeshe, tuwezeshe.
Nifunze tena mapenzi makamilifu ya